Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo. Ni mimi ndugu yako Mwinjilisti Katana nikikukaribisha katika mkate wa asubuhi siku ya leo, na tumshukuru Mungu. Twakubariki Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, maana wewe ni Baba, wala hakuna kama wewe. Mungu unayetupenda upeo, Mungu unayetufahamu na unayetujua, ninakutukuza na kukushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya damu yako uliyomwaga msalabani. Asante kwa ajili ya kupigwa kwako, maana kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Ninakubariki kwa ajili ya asubuhi njema tena uliyoifanya. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu Bwana. Ninaomba Mungu wa Israeli uguse maisha yake na uyabadilishe maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendwa msikilizaji, karibu tena katika ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Na ujumbe wa Mungu siku ya leo tunaopata katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 24 na mstari wa 36 hata ule wa 41. Imeandikwa, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo utakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Ndugu yangu mpendwa, ninazo habari njema asubuhi ya leo, habari za siku ile isiyo na jina. Yesu anasema habari ya siku ile hakuna anayeijua, maana wanafunzi wake walimwambia Bwana, utuambie dalili za siku ile na siku ile itakavyokuwa. Bwana akasema hakuna anayeijua siku ile, wala mwana wa Adamu hajui, wala malaika, ila Baba peke yake. Akasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, kama ilivyo leo. Pendwa msikilizaji, unakula unachokitaka, unakunywa unachokitaka, unakwenda unakotaka na unafanya unavyotaka. Unaona kuna amani. Ndivyo ilivyokuwa nyakati za Nuhu. Watu walikuwa wakioa kama unavyooa, watu walikuwa wakiolewa kama ulivyoolewa, wakajisahau, wakajua hakuna baya lolote linalowajia, wakaendelea kustarehe. Lakini Nuhu akaambiwa na Bwana, Nuhu, mwisho wa wote wenye mwili Umekaribia. Tengeneza safina, maana nitaangamiza dunia kwa maji. Oh, nataka nikwambie mpendwa unayenisikiliza ya kwamba Mungu ni Mungu wa haki. Kamwe hawezi kumwangamiza mwenye haki na mwovu. Anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Roho inayofanya dhambi, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Yaani mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi yoyote unayoifanya, mshahara wake ni mauti. Ndiyo maana asubuhi ya leo ninazo habari njema kwa habari ya kwako, ya kwamba Nuhu aliambiwa atengeneze safina, maana Mungu hakuwa na mpango wa kuangamiza walio wenye haki na walio waovu. Hata sasa Mungu anao mpango mzuri kwa ajili ya watu wanaokataa kuzini, anao mpango mzuri kwa ajili ya watu wanaokataa uasherati na ulevi na kiburi na dhambi za kila namna. Mungu anao mpango mzuri kwa ajili ya watu wanaojikana. Alisema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake. Yeye ana mpango mzuri na watu wanaojikana na kubeba msalaba. Ana mpango mzuri, anawawazia yaliyo mema. Ni Mungu wa mipango mizuri, ana mpango mzuri. Dada yangu unayejitoa kwa ajili ya Bwana, umeshawishiwa utende mabaya. Oh, Mungu ana mpango mzuri. Unachonga safina yako, unachonga safina yako, maana anasema atakuja, atakuja, anasema atakuja kama mwivi, kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Watu wanakula wanakunywa, hata Nuhu alipoingia kwenye safina hawakutambua. Ndivyo ilivyo nyakati hizi za leo, watu wamejisahau. Mtu anapotembea katika haki anaonekana mshamba, mtu anapomtaka Bwana na nguvu zake anaonekana mjinga. Lakini ninafurahi kusema ya kwamba imeandikwa ya kwamba na hiyo itakuweko njia, na hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu. Wasio haki hawatapita juu yake, na hao watakaopita juu yake, japo wanapoonekana ni wajinga, hawatapotea katika njia ile. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza asubuhi ya leo, unaweza ukaonekana mjinga kwa kumfuata Bwana wetu Yesu. Unaweza ukaonekana mjinga kwa sababu hufanyi dhambi kama wengine wanavyofanya. Unaweza ukaonekana mshamba na haujui kufanya kama wao wanavyofanya. Mimi nasema usivunjike moyo, endelea kumgoja Bwana, maana ndivyo ilivyokuwa Nuhu alipokuwa anachonga safina, alionekana ni mshamba na amepitwa na wakati. Wewe unapotenda mema ndo unatengeneza safina yako. Anasema wakati huo Bwana atakapokuja, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Watu wawili watakuwa wamelala pamoja, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Nataka niseme na wewe mwanandoa, umejisahau, unafikiri ndoa ni roho moja, lakini ndoa ni mwili mmoja. Angalia, pambana, jipiganie nafsi yako, kuwa mtu wa maombi, hata kama mwenzi wako haelewi. Muwe mtu wa maombi, muombee na yeye, hata kama anakuona ni mjinga, maana nyakati hizo mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Pendo, unanisikiliza, Mungu amenituma asubuhi ya leo nikwambie ujumbe huu: usiwe miongoni mwa watakaoachwa, usiwe miongoni mwa watakaoachwa, uwe miongoni mwa watakaonyakuliwa, watakao kwenda kumlaki Bwana mawinguni juu mbinguni, watu ambao wameikana dunia, wamekuwa Kukimbilia uzima wa milele. Pendwa wangu, nazo sifa zote za kuingia katika ule mji mteule. Ndio maana nimekuja niseme na wewe asubuhi ya leo, na Mungu anakusemesha. Tua mabaya yako yote, weka chini ya nasa zote, mfuate Bwana na yeye hata kupungukia wala hata kuacha. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutetee, na tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako lenye nguvu, neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye Bwana umempa neema kusikia. Mwinue, mtetee, mshike kwa mkono wako wenye nguvu. Bwana, usimwache apotee, lakini umkumbuke katika ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninakushukuru kwa kuwa neema yako yatutosha. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba tukiamini, amen. Pendwa msikilizaji, ikiwa umesikia ujumbe huu na unatamani kushiriki na sisi kwa namna yoyote, basi unaweza kuwasiliana nami 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Mungu wa mbingu na nchi na akubariki na akulinde Mwenyezi. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Barikiwa.